Mnatandika kitanda mnapiga nacho picha bila kukifanyia kazi, ndoa ngumu.
Sijui nitafanyaje.
Ila Asma, mimi kama kuna wazo na waza, sijui ni kweli sijui ni uongo, sijajua. Mke mwenzio atakuwa anakuchezea, kwa sababu sio hali ya kawaida. Mwanaume anayekupenda amekuoa kukuweka ndani, hata kweli haki za ndoa sikupe, sio kweli. Ndugu yangu, rafiki yangu, zunguka, kuna kitu katikati. Mke wake mchunguzi.
Wewe Suzi, unaongea nini? Mbona hivyo vitu sijafikiria mimi katika kichwa changu bado kabisa.
Kweli.
Asma, matala magumu, matala ufunge kibwebwe tena ujikaze haswa. Usione watu wanakaa kwenye ndoa wake wawili wamesimama ngangali ukajua kwamba si wanahangaika. Hangaika. Sasa we kaa hapo ishia kusema mie mume wangu si hivi na hivi si hivi na hivi. Utaishia kunung'unika hivyo hivyo.
Kidogo nashukuru kwa ujio wenu. Mmekuja kama kunifungua akili kidogo. Pia mmeniongezea cha kufanya. Kwa hiyo nifanyeje sasa?
Ila nakwambiaje, cha msingi mimi ninachokiona hapa ni kwenda kwa mtaalamu tu.
Inawezekana eh? Ndoa yangu ikakaa sawa. Nashukuru. Nashukuru kuja kunitembelea.
Basi ndio hivyo, fanyia kazi hilo swala.
Na naamini nitapata mabadiliko ndani kwangu.
Usijali.
Vipi ndugu yangu? Kwanza mpaka sasa hivi wewe unaendeleaje?
Kaka, mimi niweze kusema kwamba maendeleo yangu naona bado yako vile vile. Lakini cha kushangaza, jana mimi nilienda nyumbani kwangu kwa mke wangu mkubwa. Nimeenda kule na nimejaribu kufanya hili zoezi, kaka, huwezi amini, nimefanikiwa kwa 100%
Kabisa.
Kabisa kaka, huwezi amini, yani hata mimi mwenyewe yani nimejishangaa. Lakini mimi naona kaka, huyu mwanamke ambao umenichagulia katika hichi kijiji chenu atakuwa na matatizo tu.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hivi vitu vipo sawa. Fanya kitu kimoja, kama umefikia hayo, mimi nilijaribu kuhangaika hangaika, nimeelekezwa dawa hii hapa, na kuna mtu alikuwa na tatizo kama lako, ilimsaidia. Kwa hiyo nakuomba chukua hii dawa, nenda ukaitumie. Dawa hii utaichemsha siku 5. Unahakikisha inatoka povu kabisa. Unakunywa nusu kikombe asubuhi kabla hujakula kitu na usiku kabla ya kulala. Na si wewe peke yako, ule unywe wewe na shemeji.
Kaka, hivi unaamini kweli mimi hiyo dawa itakuja kunisaidia? Mimi mbona mambo hayo siyaamini?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, mimi hichi kijiji nakijua. Huu ni husda tu. Yaani wewe kumpata yule mwanamke imekuwa husda, na haiwezekani mimi nikuchagulie wewe mwanamke alafu baadaye yaje yatokee haya, haiwezekani. Kwa ni watu ambao wameleta husda na chuki na choyo, na ndio maana wameamua kuyafanya haya yote. Huu ni mchezo tu umechezewa ndugu yangu, mdogo mdogo tu. Kwa mimi kuondoa hofu katika hili, mimi naamini utafanikiwa.
Haya, sawa.
Wewe jitahidi, na kitu cha msingi mimi nikwambie tupo pamoja na tuendelee kumuomba Mungu, hayo yatakaa sawa. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, hivi vitu ni vya kawaida sana. Pia unatakiwa uwe na imani.
Sawa kaka, mimi nitajaribu. Shemeji.
Shemeji. Za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Safi za nyumbani.
Salama tu, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu.
Haya, safari za wapi tena?
Naenda hivi kule bondeni, kuna sehemu naenda mara moja.
Haya, hata hivyo mimi nilikuwa naelekea nyumbani.
Sawa. Ila shemeji, nashukuru sana kukutana na wewe. Shemeji, mimi nilikuwa na shida.
Mbona sasa haya mengine sasa shemeji? Matatizo gani haya?
Shemeji, mimi nina matatizo makubwa. Na wewe ndio unaweza ukanisaidia haya matatizo.
Shemeji, nisikilize. Kwa haya matatizo niliyokuwa nayo mwenyewe ni matatizo tosha. Sasa unavyosema kwamba matatizo hayo mimi naweza nikakusaidia, ni matatizo gani hayo?
Shemeji, mimi na imani matatizo yangu unaweza ukanisaidia. Kwa sababu matatizo yangu mimi hayahitaji pesa, hayahitaji gari, wala hayahitaji chochote cha thamani katika huu ulimwengu. Matatizo yangu ni wewe kukubali tatizo.
Sawa, kama nitakuwa na uwezo nalo nitakusaidia. Lakini kama nitashindwa shemeji yangu, utanisamehe sana.
Unaniahidi?
Nimeshakuahidi. Kama nitakuwa na uwezo nalo nitakusaidia shemeji yangu. Wewe ni shemeji yangu, kwa nini nishindwe kukusaidia?
Kiukweli mimi tangu mara ya kwanza nakuona nilivutiwa sana na wewe. Shemeji, mimi nakupenda.
Unanipenda? Unamaanisha nini kusema unanipenda?
Shemeji, wewe ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima. Shemeji yangu, kwa kweli tangu mara ya kwanza nakuona nilivutiwa sana na wewe. Na nahisi pia Asma sio chaguo lako. Asma kwanza bado hajakua, haelewi chochote katika huu ulimwengu.
Kwa hiyo kama Asma ni mdogo ndo unataka kutumia nafasi hiyo ya udogo wake ili kuweza kumnyanyasa na kumsaliti? Eh? Shemeji yangu, mbona unashindwa kujiheshimu? Eh? Hata kama ni mdogo, yule ni mke wangu na atabaki kuwa mke wangu na nampenda. Tafadhali, naomba tuheshimiane.
Shemeji, heshima ninayo na nakuheshimu sana. Lakini hizi ni hisia.
Mimi nisikilize. Sawa? Naomba tuendelee kuheshimiana. Na kuheshimu sana shemeji yangu. Na naomba uniendelee kuniheshimu. Mimi ni shemeji yako, nimemuoa mdogo wako. Kwa nini unashindwa kuniheshimu? Eh? Hivi mimi leo nakuja kutembea na wewe, jamii au wanakijiji wote mimi wananifikiriaje? Au nitaonekana vipi katika hichi kijiji? Na mimi nina wake hawa wawili. Wake zangu wananitosha sana. Wananitosha sana katika moyo wangu. Yaani kwenye swala la mapenzi mimi tayari nimeshafunga. Naomba tuheshimiane shemeji yangu. Jaribu kuwa na heshima.
Shemeji, nisikilize basi.
Hapana, naomba niache.
Si rahisi pata kweli wa yale.